Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, sawa na Ramadhani 21 kwa wale ambao wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niwatakie Ramadhani karimu. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati, tuanze dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Benki ya Dunia ya sifu usimamizi uchumi, habari katika ukurasa wa 3. Mpango mifugo ipewe umuhimu, dira 2025 2050, vituo 8 kufundisha vijana kufuga kibiashara, habari katika ukurasa wa 2. Dkt. Mwinyi akutana na tume ya maboresho ya haki jinai, habari katika ukurasa wa 7. Vyakula vyapunguza mfumuko wa bei, habari katika ukurasa wa 7. LATRA yafungia mabasi 27, leseni za madereva zasitishwa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele Jumatano leo ni wanachama 468 NHIF wafungiwa kwa udanganyifu, habari katika ukurasa wa 3. Umi aita wawekezaji mifuko ya damu, habari katika ukurasa wa 7. Taasisi yataja vigezo vijana kulipiwa mahari, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika kampuni 20 zapata vibali gesi ya magari, habari katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni hali inatisha. Mjadala hotuba ya waziri mkuu jana ulitawaliwa na hoja kushamiri kwa ukatili na mapenzi ya jinsia moja, ambapo wabunge walicharuka wakishauri wahusika wanyongwe ili kulinda kizazi cha sasa na kijacho, kwa kuwa hali inatisha na haipaswi kuachwa hivi hivi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, gazeti hili likipambwa na mbunge Jacqueline Msongozi pamoja na Festo Sanga wakichangia hotuba ya waziri mkuu. Lakini pia gazeti hili limeandika kibano kipya magari ya shule madereva, habari katika ukurasa wa 5. Tiba ya ufisadi unaoibuliwa na CAG ni bunge lililoimarika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16. Mbarawa atoa matumaini ya usafiri usiku, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika CRDB yajivunia kukua faida ya asilimia 875, habari katika ukurasa wa 6. Bosi wa Jatu afutiwa kesi, adakwa ashtakiwa tena, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni World Bank yaimwagia sifa serikali ya Samia ni kutokana na usimamizi mzuri wa uchumi, utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayopata fedha kutoka benki hiyo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Serikali kuanzisha kanzi data ya damu, habari katika ukurasa wa 4. DPP amng'ang'ania mkurugenzi wa Jatu PLC, habari katika ukurasa wa 4. Wizara Taboa wadau wajadili changamoto, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni watuhumiwa wizi wa mafuta mradi wa SGR wakamatwa, habari katika ukurasa wa 8. Meseji za wapa ushindi kwenye shauri usimamizi wa mirathi, habari katika ukurasa wa 9. Urusi Ukraine wabadilishana wafungwa wa kivita 200, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika mbaroni akidaiwa kukutwa na viatilifu vya serikali, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira kwenye ukurasa wake wa mbele Jumatano ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Bulaya aibua tena kikokotoo bungeni, asema asilimia 33 ni maumivu kwa wafanyakazi, adai wana kinyongo nacho. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Othman apendekeza kiwapo chombo rasmi kusimamia haki jinai. Habari ni katika ukurasa wa 3.
CAG aibua utata mkataba wa ubia kibiashara NHC, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wamiliki wa ardhi kuanza kupokea bili kupitia simu, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika michezo, Baleke kiwango changu bado, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti ya Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hapo ni mtu Rais Samia kufanya maamuzi mazito, ripoti ya CAG. Zitto Mnyika, Profesa Sade wamtia ndimu, nchi imepigwa sana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Askofu mafisadi wa CAG pita huku, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti ya Raia Mwema limeandika wabunge wa Magufuli hoi ni wale waliounga mkono juhudi za awamu ya 5, baadhi wadaiwa kukata tamaa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mwalimu mkuu jela kwa utapeli, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Ukipata nakala yako ya gazeti hili utasoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania yasifiwa utekelezaji wa miradi. Rais Mwinyi aeleza imani tume ya uboreshaji mifumo, habari katika ukurasa wa 3. Mambo yazidi kunoga miradi ya mwendo kasi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Masauni avalia njuga ushoga, habari katika ukurasa wa 10. Benki ya Dunia yaridhishwa na matumizi ya fedha zinazotolewa. Waziri Dr. Mwigulu aeleza World Bank uchumi wa Tanzania unavyopaa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Uhuru limeandika mkurugenzi Jatu asomewa shtaka la utakatishaji fedha, habari katika ukurasa wa 10. Rungu zito la LATRA latua kwa mabasi 27, miaka 39 ya kumbukumbu ya kifo cha Sokoine, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bilioni 7.2 dola za Kimarekani zilizowekezwa nchini hadi sasa. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aikosha World Bank kwa uchumi imara, aweka rekodi kwa mataifa ya Afrika. Tanzania yapongezwa usimamizi wa miradi, habari katika ukurasa wa kwanza. Bilioni 17.1, bilioni 17.1 kukarabati hospitali 19 za wilaya. Mbaroni akidaiwa kumlawiti mwanaye wa mwaka mmoja, habari katika ukurasa wa pili. LATRA yafungia mabasi 27 yaingilia mfumo wa vidhibiti mwendo, habari katika ukurasa wa 3. Bili pango la ardhi kutolewa kupitia simu Mabula, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Ngwasi awasha moto watendaji wabadhirifu vitendo vya ushoga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. CCM Mwinyi watoa pole maafa shehia 6 kaskazini Unguja, habari ni katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti ya CAG 2021-2022. Dr. Mpango akaza uzi, asema serikali itawachukulia hatua wote watakaobainika kuhusika na ubadhirifu. Rais Dr. Samia azidi kumwagiwa sifa kwa uwazi, uadilifu na utawala wa sheria. Wabunge wapaza sauti watamani kujadili ripoti ya CAG kabla ya wakati. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wachimbaji wadogo watakiwa kutumia teknolojia mbadala katika shughuli zao, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwe michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Nabi aishika pabaya Simba, Aziz Ki apiga hat-trick BM3, Mayele wacheka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 5 Kagera Sugar 0. Lakini pia gazeti hili limeandika 2019 mwaka wa mwisho kufunga Yanga kwenye ligi kuu bara.
Kombe la shirikisho April 2023 ni Rivers vs Yanga Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika Robertinho afichua siri ya Baleke, awaachia msala mabosi, Mgunda aichokoza Yanga, Katwila akubali mziki wa Simba, asema bado wana kazi kubwa ya kufanya ya kujinasua. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Mwanaspoti limeandika vita ndugu ya hamia ligi kuu, Arsenal yapewa ubingwa milioni 10 za mzuia Job Yanga. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika beki la cross mlangoni Simba, Baleke ni Halandi mtupu, hadithi ndani, vyote vinapatikana kwenye kurasa. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika UEFA leo Jumatano ni AC Milan versus Napoli, mchezo utapigwa saa 4 kamili. Mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Mwanaspoti linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.